Fikia. Lakini hapa penye kuna umasikini na ufukara, hapa ndipo unapata watu wako tu kujishughulisha na shughuli za kila siku. Shughuli za Yesu alisema, akasema atakuja atapata mko tu kwa harakati, mpaka hata mtajua akikuja, kwa sababu mtakuwa kwa harakati, mnaendelea na shughuli zenu kawaida. Unapata hapa ndio kuna ufukara, lakini watu hawaendi kanisani. Mahali penye anasema watu wametajirika, hapo ndipo wanaenda kanisani, hapo ndipo wanamwabudu Mungu. Unapata watu wako na mabilibili mpaka na dhahabu kwa mikono na kwa shingo zao, wakimwabudu Mungu katika makanisa. Wamejaza kanisa ya watu 50,000. Lakini wewe masikini wa mwisho, mtu mwenye unahangaika, kanisa langa zinakaa bila watu. Wewe uko tu nyumbani, au uko kwa kibanda, au unacheza draft. Kwanza draft, mimi kwanza hiyo nilikuwa sitawahi siku nyingine. Eh? Nilikuwa napenda kucheza sana. Tunapata watu wamezibaa mahali wanacheza draft. Kusukuma. Ya roro. Nasukuma naona ujinga, hiyo ni ujinga. Sasa hiyo umekaa tu mahali na shida zinakuandama. Shida bado ziko uko nazo. Uko na umasikini, uko na stress mpaka hata ukikula hauonani. Lakini watu wengine wakinona wenye wako na wanaweza kusema ni ugonjwa. Mimi nakuuliza tu swali moja, ni ugonjwa gani ulisikia wa kunona isipokuwa elephantiasis? Ni ugonjwa gani unajua ya kunona bila kukula? Eh? Bwana asifiwe. Ati mtu akiwa na tumbo kubwa anasema huyu ni ugonjwa. Huyu ni ugonjwa. Watu wenye wanakuwa na magari kubwa kubwa wanakuwa wagonjwa. Hata hii kunaona sio kunaona ya kawaida, ni ugonjwa. Nani alikwambia mtu anaonyeshwa na ugonjwa? Hakuna mtu anaonyeshwa na ugonjwa. Mtu anaonana kwa sababu already amerelax akili yake, hana matatizo mengi kwa akili. Wewe kitu yenye unafanya uone ukihangaika hivyo, hiyo kukonda yenye uko nayo ni ya stress, kwa sababu kitu ya kwanza kukula na kukunywa ni shida, kupata chakula ni shida, hata kama unapatana, lakini uko na stress sana ya maisha. Lazima yako ukikula nyama sasa hivi ni amue kununulia nyama mwezi mzima, hautanona hata miezi 3 hautaona, kwa sababu kuna kitu inakusumbua kwamba uko na shida katika maisha yako. Kwa hivyo wacha kuingilia watu ambao wamebarikiwa, watu ambao Mungu amewainua na anawapeleka kiwango kingine. Ambia Mungu akupee nafasi ukuwe kama wao. Ambia Mungu, nipee kibali, nipee kibali, kazi yangu iinuliwe, niwache stress ya maisha, nipatake fedha bila kuhangaika. Mungu atafungua milango hata kwa hiyo kazi yako inaona kidogo. Mungu anaweza ipee neema ushangae. Lakini kama utaishi bila Mungu, unataka kuishi maisha yako ya kibinadamu, utahangaika, utakuwa mtu wa kawaida miaka nenda miaka rudi, utakuwa masikini miaka nenda miaka rudi, kwa sababu ulikataa Mungu. Ulikataa Mungu. Ukikataa Mungu huwezi muomba atumwambie nisaidie nipate fedha na dhahabu hapa duniani. Kwa nini? Yeye mwenyewe anasema fedha na dhahabu ni zangu. Kwa hivyo kama unataka zikuwe zako na yeye akupee, lazima ukaribie ufalme wake. Kuwa katika ufalme wake, mpende Mungu, karibia Mungu, mwabudu Mungu. Usikuwe kati ya wale ambao wanasema wale ambao wanakuwa kanisani ni wajinga. Ukitumia hiyo lugha, my friend, utakaa na shida miaka yako yote, na wenye unaona ni wajinga wataendelea kuinuliwa wao na uzao wao, wataendelea kwenda level nyingine. Utapata walishatoka mpaka nyumba za kukomboa, wewe bado unaendelea kukomboa tu, kwa sababu ulimkataa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio reason ambayo inafanya maandiko iseme, nitafuteni mimi, nitafuteni mimi Mungu, kujeni makanisani mniabudu, mnitukuze, mniheshimishe, na yale mambo mazuri yenye mnatakana ya manyumba mazuri, ya magari mazuri, hiyo itajileta yenyewe. Kwanza itasema ni kutufuata, itatufuata nyuma, itatuandama nyuma, itatufuata nyuma. Kwa hivyo ya kwanza ni Mungu, umemweka Mungu mbele, mambo mazuri yenye unataka hata sio wewe utaitafuta. Kama iko nyuma yako inamaanisha sio kutafuta, unaitafuta, ni kukufuata, inakufuata yenyewe. Utapata pesa ya project ya kupata tabia kutumia kifua. Kama biashara kenye unafanya utapata kamefunguka, funguka, funguka, kameanza kuwa na mauzo kubwa kubwa kidogo, umenunua plot. Hiyo ni kufuata inakufuata, sio wewe ulitafuta, ilikufuata. Na ndio hapo tunasikia tukisema kwamba hata kutajirika haikuwa bidii ya mtu mwenye ametajirika. Usiwahi danganywa na tajiri yeyote ati mimi ukiona nimetajirika ni kwa ajili ya bidii. Although hufai kuwa mvivu, kwa sababu pia Mungu habariki mvivu. Lakini usiseme ni bidii, kwa sababu kuna kiwango ya fedha ambacho hauwezi fikisha kwa nguvu zako mwenyewe. Huwezi. Pesa kama ya gari, ati umeenda kwa yadi ununua gari mpya, hiyo huwezi fikisha kwa uwezo wako. Pesa ya nyumba, ati kama mimi venye nimejenga nyumba ya mamilioni, hiyo huwezi fikisha kwa nguvu zako. Hapo inategemea neema na kibali ya Mungu. Usidhanie kutafuta milioni 1 mpaka ijenge mchezo. Hiyo huwezi itafuta kwa nguvu zako uipate, lakini Mungu akiingilia kati, unasikia anasema maneno mazuri ni kukufuata, itakufuata. Hiyo ina maana sio kwa nguvu zako, ni mambo ambayo inajileta. Unapata uko kwa shughuli zako, kwa biashara yako kadogo tu ka kawaida, unapata kameanza kuinuliwa, kameanza kubarikiwa, kameanza kuwa na mauzo. Kama ulikuwa unauza 1,000, upate umeanza kuuza 10,000 per day.
Hesabu kwa mwezi uko na zaidi ya 200,000 per month. Kwa hiyo muda ukibarikiwa uuze mauzo makubwa, utapata kwa muda mfupi sana mambo yako imebadilika. Na hiyo yote ni Mungu amesababisha kwa sababu umemheshimu, umekaa katika madhabahu. Kama mimi nakwambia nimekaa katika madhabahu miaka mingi sana. Sijawahi dharau kanisa. Sijawahi taka hata nikiandikwa wakati nilikuwa naandikwa mpaka kazi ya kuchunga ng'ombe. Niliambia mwenye ananiandika, usijaribu kunipea kazi sana, wacha sana asubuhi niende kanisani nikamwabudu Mungu wangu. Kwa sababu nilijua secret moja, ndio maisha yangu siku moja ibadilike. Itabidi Mungu akuwe kwa maisha yangu. Na ime happen vile tunaongea na wewe, wewe ambao unanisikia katika speaker, wewe ambao unanisikia katika mitandao, ilisha happen, mimi sio wa kawaida tena. Usijihesabu kwa watu wa kawaida. Na Mungu amesababisha hayo yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Anaweza kukutendea ukiamua ni yeye, ukiamua kumtumikia, hata maadui wajaribu kuziba ama kufunika zile visima ambazo zilikuwa za baraka kwenu. Ukimwamini, unene mambo ambayo unataka, ita happen. Bwana asifiwe. Isaka akaamua kufunua zile visima ambazo Wafilisti walikuwa wamefunika, ambazo ni visima zilizokuwa zimechimbwa na baba yake Ibrahimu. Hakuchoka, na maisha ikaendelea. Na maisha ikaendelea, uhai wake wakawa, generation zao zikaenda, zikaendelea. Ninakumbuka mpaka nikienda katika kitabu kingine pale mbele kabisa, ninapata hichi chenye tulikuwa tumesoma cha mama Msamaria. Mama Msamaria anamwambia mpaka Yesu, hichi kisima chenye unajaribu kuniambia, kunionyesha wewe uko na maji mazuri sana. Unajua vile tulichimbua na baba yetu Yakobo, mpaka Yakobo anatambua mpaka Yakobo kumwambia hiki kisima ni cha kitambo sana. Tulichimbua na baba yetu Yakobo. Na wewe unasema yako uko na nani? Kwani hiyo yako iko wapi hiyo unasema? Juu hakuwa anaelewa Yesu anataka kumueleza nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kisima wakati umekichimba utasababisha generation and generation wakuja watumie kile kisima. Kitawafaidi, watakuwa hai kwa ajili yako. Lakini inatakikana kukuwe na mtu anasimama kusema ninachimbua visima zote zenye shetani aliziba. Na kama kisima hakijachimbwa, wewe ndio unafaa ukichimbe. Wewe mwenyewe ndio unafaa ukichimbe. Chimba kisima. Usiogope ugumu wa kuchimba kisima. Kwa sababu hakuna kitu cha maana kama uhai. Bora tu kitu cha kwanza uwe na uhai. Bora uhai. Bora uhai. Wakati tu uko uhai hivi, Mungu anasema yeye ni Mungu wa walio hai, sio waliokufa. Mungu hatawahi kuwa waliokufa. Mungu ni wa walio hai. Mungu wewe mwenye uko hai, wewe mwenye uko hai ndiye anataka kutendea kitendo kizuri. Ili wakati unafurahia na kuenjoy, uhubirie wengine, waambie mimi sikuwa wa kawaida, ni Mungu amenifikisha hapa. Hivyo ndivyo Mungu anatakaga umpe sifa na utukufu. Unene tu jambo moja mbele ya masikio kama venye ninanenaka na kuambia mimi nilikuwa wa kawaida, lakini sasa sio wa kawaida na ni Mungu amenisababishia hayo yote. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka kwa maisha yako. Hataki kitu kingine, kwa sababu Mungu hautakaranga ugali na managu kumpelekea kule. Mungu anakulanga maneno mazuri ambayo unayanena kutoka kwa kinywa chako. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi karanga ati sasa nimekaranga hiyo furaha nzuri sana hapa. Sasa nimpelekee Mungu. Ati Mungu sasa juu nimeona wewe naye umekuwa saa kwa nzuri. Nimeamua kukukarangia leo hii managu kienyeji siku hizi namaliza ugonjwa wa sijui wa nini. Unamaliza ugonjwa wa tumbo. Na Mungu hana hiyo. Hiyo magonjwa ni yenu nyinyi watu wanadamu wa kawaida. Mungu hana hiyo vitu ati kumwambia hivyo kwa mzuri ya nini? Mungu anataka maneno mazuri kutoka katika kinywa chako. Wakati unapompa sifa, kama vile ninaongea hivi, shetani akitaka kusikia vibaya sikie, kusema kwamba mimi sasa sio wa kawaida tena, mimi sio ule wa kwanza, mimi sio ule alikuwa wa kuhangaika, mimi niko kwa kategoria ya watu ambao wamebarikiwa duniani. Siwezi ogopa kusema hivyo na kusema ni Mungu ameniwezesha haya yote, sio kwa nguvu zangu, ni Mungu alinifuatishia nyuma vitu vyenye singeweza kutafuta mimi mwenyewe, akanipatia, kwa sababu alitaka siku moja nisimame mahali kama hapa penye pako na watu kama nyinyi wenye wanataka tumaini la Mungu wapate tumaini, ili wanapomtumikia Mungu watakuwa wakiambia Mungu hakika ukweli wa mambo ni kwamba Mungu anatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hema la maombi ndio tunasema Mungu anatenda. Sisi tunatumia hiyo jina. Hema la maombi Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Usiuliwe, usikufe moyo kwa sababu ya majaribu unayoyapitia. Ukiwa mteule mwenye wa ukweli, nilikwambia last week, Yusufu.
Ati kwa sababu sijui nini nini amewekewa nini. Hiyo yote haikusababisha Mungu akose kujionyesha kwake. Wewe naye mteule ni hivyo hivyo. Hata kama unapitia mambo mazito saa hizi, kama wewe ni mcha Mungu mzuri, kama wewe uko na moyo wa Abeli, moyo ambao sio wa kuharibu, ni wa kufanya mambo mazuri, Mungu atakukumbuka mahali popote utakapokuwa. Haijalishi uko kwa familia gani. Daudi alitolewa kwa familia ambayo hata haikuwa inatambulika, na familia kadogo sana, kenye hata watu walishangaa. Yaani kunaweza toka mfalme. Kwanza kijiji peke yake hakukuwa na sifa, familia yenyewe haikuwa na sifa. Hata wakati mfalme aliambiwa ati nika kijana kwa familia fulani kaletwa kwa Jesse, ka familia kadogo sana kenye hata kana heshima. Mpaka majamaa wenye walionekana ndio wako na heshima kwao, majamaa wakubwa kuliko Daudi wazito, walijaribu kumwagia mafuta ikakataa, kwa sababu Mungu akiamua ni wewe atabariki kwenu, ni wewe atabariki. Kwa sababu ukisimama wewe ndio umesimama. Ukisimama na haki ya Mungu, ukisimama na kazi ya Mungu, ukiamua kumtumikia Mungu, ni wewe mwenyewe umeamua kumtumikia Mungu, sio hao watu wenu wote. Kwa hivyo usiulize kwa nini watu wengine kwa familia unapata mtu mmoja amebarikiwa sana na wengine hawajabarikiwa. Hiyo iko na inakuonyesha dhahiri tosha. Mungu huwa anachagua chenye amependa. Na kama umemtumikia Mungu, Mungu akipendezwa na wewe, anadili na wewe personally, sio nyinyi wote. Sio nyinyi wote. Bwana asifiwe. Sio nyinyi wote. Bwana sema wajete hapana. Ati mimi siwezi amini kuinuliwa na kwetu sijaiona mtu. Hapana. Wewe ndio unafaa uinuliwe. Tumikia Mungu vizuri. Fuatilia kama mimi nilijitolea kwetu. By the way, kwetu nakwambia na sina aibu kukwambia, mimi ndio mtu mwenye amebarikiwa kuliko kila mtu. Hakuna mtu mwenye anaweza simama mbele yangu aseme ako juu kuniliko. Wote wako chini yangu, wako kwa miguu kwanza, hata hujafika kwa magoti. Wengi wako kwa miguu. Labda wenye pengine nataka kuinua kidogo wafike kwa magoti kidogo, unajaribu kuinua, unainua mtu kidogo kabla afike magoti anaanza kiburi. Achana na yeye. Kwa sababu baraka ambayo uko nayo ni yako, lakini unajaribu pengine kumuinua pia atoke katika ile shida. Unajaribu kumuinua, lakini ukimuinua muinue muinue muone ameanza kuleta kiburi. Tunawachana tu na yeye, kwa sababu baraka sio yake, ni yako. Baraka ni yako, sio yake. Kama kuna mmoja nilipea kazi, akanifanyia, akanisikia nichanganya na nani, alichanganya kwanza na huyu mkora tu mwenye alikuwa hapa kanisani. Huyu mkora tu mwenye alikuwa hapa nilimchanganya. Akamwambia hapana, hii biashara ambayo Samia anafanya hata sisi tunaweza ifanya. Wakachukuana wakaenda ati wameenda hata wao kazi yenye wanafanya wakakomboa gari ati wape kama mimi. Wakaenda wiki moja peke yake kazi ikawashinda. Kwa sababu walisahau kitu moja, neema ya mauzo ambayo nilikuwa nayo ni yangu, sio ya wao. Labda Mungu wamuombe Mungu na wamtumikie Mungu vizuri ndiye awapee hiyo neema na kibali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kuchukua wakachomoka wakaenda ati wameenda kufanya kazi yenye Samia anafanya. Ati wewe acha kufanyia. Tutataka kufanyia Samia kazi. Kwanza jamani nilikuwa nimempea gari, nilimpea gari wakati si yuko. Naambia huyu mkora mwenye tulikuwa naye hapa. Wewe chukua gari hapo na kijana yangu kwa kazi. Kumbe wakati anaenda kwa kazi na kijana yangu bado anapea mpaka kijana yangu chuki. Sasa Samia atakuwaje anatupea job? Sisi hata sisi tujaribu hii job. Yaani nataka kuharibu sana, anaharibu mpaka mtu wa nyumbani. Imagine ni kijana ya nyumbani, ni kijana wa familia kabisa wa nyumbani. Anamchanganya akili. Na wakachukua gari na wakaenda. Nilisikia nikiambiwa na watu, kwani siku hizi Samia uko na branch nyingine? Wapi? Nikauliza mtu wapi? Ati huko Lemoko nimepata ile kijana yako na dereva wako wako Lemoko walikuwa wanauzia huko. Kwambia hapana, mimi sina branch, labda pengine wameamua kufanya shughuli zao. Lakini haina shida, mimi siwezi katasha mtu juu ni watu wakubwa, ni watu wazima. Wiki moja tu wakaenda, hata nadhania sikujua, unajua nadhania sikujua. Nadhania sikujua juu mimi naye mimi sikuwa na kielele ati nishinde nikikwambia umenifanyia nini. Mimi utafanya ujinga na niwachane na wewe nikuangalie na macho. Na baadaye mimi nasonga mbele. Hata sasa hivi nimefanya hivi, nimefanya kanisa, ninamwangalia tu na macho hivi. Na nawachana na yeye. Na atapata tu kanisa itaendelea. Hata kama nadhani ameimaliza, one day ataionea mpaka kwa maskrini kubwa kubwa. One day, one day. Atakuja kuiangalia kwa kila sababu, na si tangu nilikuwa na yeye. Hapa ndipo yeye alikuwa anaona hiyo wakati ulikuwa na yeye huko nyuma. Na siku hiyo hataweza kukuja, hataweza kuwa karibu na mimi kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliharibu, itaishi kumkula kumsumbua. Yeye mwenyewe alipata matunda, yeye ndiye atavuna. Na wakati huo yeye asiseme sasa Mungu naye atakuwa amemuonekania aje. Ukiwa wa kuharibu hakuna vile utatengenezwa, wa kuharibu wa kuharibiwa, wa kutengeneza kufanya mazuri unafanyiwa mazuri. Bwana asifiwe. Wacheni tumtumikie Mungu wetu kwa haki na kweli. Wacheni tumpende Mungu, wacheni tusiwe watu wa kufa moyo. Kisima kama imefunikwa inaendelea vizuri, imekatika kama imekatika.
Imekatika.
Eh?
Imekatika.
Imekatika wapi?
Wakati kwa nini nakatika? Sifai kukatika, lakini sawa. Tazama mjue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo neno la siku ya leo. Sitaki kwenda sana. Mimi najua neno limeshafika katika masikioni mwenu, na ninajua kuna kitu umesoma, kuna mahali nimekupeleka kiwango kingine chenye pengine ulikuwa unajiuliza maswali, umepata answer. Jikaze kwa kazi ya Mungu, usikuwe mtu wa kukufa moyo. Chimba visima, kama hakukuwa mtu alichimba huko mbele, wewe chimba. Kama hakuna mtu alichimba mbele yako, wewe chimba. Kama ilikuwa imechimbwa ikafunikwa, chimbua, funua. Bwana asifiwe. Funua, funua, usonge mbele, kwa sababu ni bora uhai. Mungu ni Mungu wa walio hai. Mungu atakuonekania ukiwa hai, sio kama umekufa. Kwa hivyo kaa hai, maintain kuwa hai. Chunga moyo wako kuliko chochote ulindacho. Bwana asifiwe. Chunga moyo wako kuliko chochote ulindacho, kwa sababu ukiwa uhai Mungu ndiye atakuinua na ajitake kujisifu na wewe, lakini sio kama umeingia katika kaburi. Ukiingia katika kaburi, maandiko inasema kazi yako inakuwa imekwisha. Wewe hauna kazi nyingine. Hauna kazi nyingine, hakuna kazi nyingine unafaa ufanye. Wewe sasa ni kurelax mpaka siku ya kiyama ifike. Kwa hivyo saa hizi ndio wakati wako wa kumtumikia Mungu na kumwamini Mungu na kumwongojea Mungu na kufanya vitendo vya kufanya Mungu afurahi, ili Mungu akutendee kila kitu chenye umekuwa ukitaka katika maisha yako. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Hilo ndio neno la siku ya leo. Wacheni sasa tuende tumsifu Mungu ili Mungu akiwa mbinguni pia afurahie sifa, kwa sababu anapenda sifa zaidi. God bless you, God bless you, God bless you. Amen.